Kwake na kile ambacho kinaendelea ndani ya Simba, naona kama maji kupo maji kujaa.
Ndio.
Ni kama wanajaribu kuweka mambo sawa, lakini kuna kitu wanakitarget.
Sahihi.
Tunafahamu Simba wana jambo la uchaguzi, wana mambo ya uwekezaji bado yanaendelea kulindima, na bado za ndani bibie naye anahusishwa kukaa mzigoni, kurejea mzigoni kwenye nafasi za juu juu kabisa zile.
Ndio. Sahihi. Nani?
Sasa kabla tujaja kwako mzee Kadege, Katala, utueleze kwa kile ambacho tumekishuhudia leo hii.
Okay. Naam. Yes.
Simba Sports Club wamefanya press, wamezungumza yale ambayo wameyazungumza kuhusiana na usajili, kuelekea kwenye usajili wa kadi za wanachama.
Yeah.
Pengine tuseme kwamba ndio hayawi hayawi mambo yamekuwa. Kwako Yusufu Katala Mbura.
Inanipa wakati mgumu kuamini kwa sababu huenda ikawa ni mwendelezo wa ahadi ambazo imekuwa ngumu kukamilika, kwa sababu tuliambiwa tarehe 5 ya mwezi wa kwanza kwamba kadi za wanachama zitakuwa tayari na mashabiki wa Simba watasajiliwa rasmi kuwa wanachama na watapewa kadi zao. Lakini tarehe 5 imepita, 6, 7, 8 mpaka hivi leo hapakuwa na taarifa nyingine, ingawaje pia kuna interview ambayo aliifanya mzee Murtaza Mangungu akasema kwamba kipi ambacho kilikwamisha, lakini muda ambao alisema ni muda ambao ilikuwa ngumu watu kuamini, kwa sababu unasema kwamba kuna vitu vilikwamisha, wakati wewe unasema tayari mtafaruku umeshatokea kwa mashabiki, wanasema kwamba Mangungu hafai na kadhalika. Wengi wakaamini kwamba ameamua kuja kuongea kauli hizo kwa ajili ya kutuliza tu vuguvugu na hazina uhalisia. Kilichotokea leo hii bado pia napata mashaka, kwa sababu tunajua kinachoendelea Simba. Tayari kuna mpasuko wa pande mbili, kuna wale ambao wapo upande wa tajiri, kuna wale ambao wapo upande wa Murtaza Ali Mangungu. Tulitarajia pia kuona presi ikitokea na kweli imetokea. Tusubiri tarehe 17 mwezi Machi kama wataenda kufanya, kwa maana ndo kitu ambacho kinafanyika hapa ndo tutaamini, lakini kuhusu ahadi zimeshawekwa lakini hazikutimia, labda kwa kuwa ameshawataja mpaka wadhamini ambao wataenda kufanya hilo jambo, labda kidogo naweza tukaona progress, lakini
Labda kwa nizungumze na watazamaji, Simba bado anaendelea na mchakato wa mabadiliko, mabadiliko ambayo hayabadiliki.
yeah, hayabadiliki.
Sasa mi naomba labda kuna watu mnajua zaidi, sisi huwa tunatoa tathmini, chambuzi, si ndio, kuwafikia watazamaji wetu.
Sahihi. Yes, yeah. Yeah.
Sasa inawezekana nyinyi watazamaji kuna yale ambayo mnayajua zaidi ya sisi ambao tunayazungumza kuyaleta kwenu.
Yeah.
Sasa naomba mtueleze ni mabadiliko gani ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, kama hayo mabadiliko yenyewe yana miaka nenda rudi hayabadiliki.
Hayabadiliki.
Hatuoni mabadiliko kwenye timu, kwenye uongozi. Viongozi ni wale wale, wanabadilika kila leo, si ndio?
Ndio. Yes.
Viongozi wana wale wale, wanazungushana wao kwa wao, hawabadiliki.
Yep. Sahihi.
Tunatoa mfano Young Africans, nyuma tulimuona Msolwa, mzee
Yep. Yes. Mshindo Msola.
Mshindo Msola, si ndio?
Akapita.
Alikuwa na mwenzake bigi yule, mzee wangu Mwakalebela, si ndio?
Mwakalebela Frederick. Yes.
Huko nyuma ameshawahi kukaa kocha yule mwenye heshima Tanzania na ndani ya Young Africans, Mkwasa, si ndio?
Mkwasa. Yes.
Amesha kukaa kwenye nafasi tofauti tofauti.
Very sure.
Tumesha kumuonaga Manji, tumesha kuona viongozi tofauti tofauti.
Sahihi.
Leo hii wapo hai lakini hawapo kwenye nafasi,
Unajua nini kinawakosti Simba?
si ndio? Lakini Simba viongozi wao wale wale, miaka nenda rudi, ni wale wale, wanabadilika kati yao wale wale. Leo huyu anakuwa mshika hazina, kesho huyu anakuwa kijumbe, kesho huyu anakuwa nini, vile vile wanazunguka.
Mjumbe.
Sasa ni mabadiliko gani ambayo yanapitia Simba ambayo hayabadiliki? Sasa Katalambula, mimi nazungumza na watazamaji wetu, na wewe nikupe nafasi hii, tukusikie sambamba na wasikilizaji na watazamaji nao wakusikie, ni mabadiliko gani wanayapitia Simba.
Naam. Yes. Miongoni mwa vitu ambavyo naamini vinaitafuna Simba Ni kukosekana kwa uaminifu. Yaani nadhani Mohamed Dewji kuna watu hawaamini pale Simba.
Okay.
Na ndio maana mara kadhaa unamsikia kwamba kuna watu wananikwamisha, kuna watu wananikwamisha, lakini hawataji hao watu. Huenda akawa na nguvu kimamlaka ama wana nguvu sehemu fulani ambao wanaamini kama akiwataja basi kuna namna fulani anaweza akaharibu. Kwa hiyo hapo ndipo kwenye changamoto. Ndio maana unaona Mo Dewji hawezi kumweka mtu tofauti. Leo kamweka Barbra, katoka Barbra, kaja kaka Try Again, anatoka Try Again anamweka Magori. Tunajua Magori kazi yake alikuwa ni mshauri wa Mohamed Dewji. Anatoka Magori, anaenda kaja mtu mpya ambaye Zubeda Sakuru, ukiangalia kwa ndani pia bado anatoka kwake yeye Mohamed Dewji. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna vitu ambavyo Mohamed Dewji ana imani navyo, ndio maana lazima amweke mtu wake. Na Mohamed Dewji watu wake ambao anawaamini sio yeye tu. Kikawaida binadamu huwezi ukawa na rundo la watu zaidi ya 100. Watu wako wanakuwa wachache, wanne watano, ndio maana hao wanazunguka, wanaenda wanarudi. Lakini nje ya box, mimi kama mimi, mtazamo wangu ama mawazo yangu, ipo haja ya Simba wakajifunza kitu kutoka kwa Young Africans.
Katalambula, wewe wa kusema hivi kweli?
Kipo kitu Simba wanaweza wakajifunza kutoka kwa Young Africans kwa sababu
Katalambula, ngoja kwanza.
Ndio.
Labda utueleze Simba imekukosea nini? Wewe sio kuzungumza maneno ya namna hii.
Kwa nini?
Kwamba Simba klabu ambayo hata kwenye renki za ubora iko juu ya Young Africans. Simba ambayo kwa misimu nenda rudi imesimama kwenye ushindani, inawezaje kwenda kujifunza kwa Young Africans? Mbona kama unawakosea heshima wana Simba, Katalambula?
Napendaga sana kutumia mifano ya Ulaya kwa sababu wenzetu hao hawana kona kona. Umezungumza kwamba Simba wapo juu kwa renki za kafu na kadhalika, hawawezi kujifunza kwa Young Africans.
Ndio.
Klabu ya Nottingham Forest wana UEFA Champions League 2. Simba Arsenal hana hata moja.
Ndio. Ndio.
Nani bora na nani upo juu kwa hivi sasa?
Hiyo Nottingham Forest ni ya miaka hiyo unayozungumza huko 1100 ngapi huko.
Ndio.
Ndio wamekuwa wametoa hayo mataji.
Na hata Simba wakati anazikusanya hizo pointi ni miaka 4 ambayo imepita huko.
Ndio.
Ingawaje pia alikuwa anaendelea kucheza robo final, lakini bado kuna sehemu amekuwa ameteleza. Labda nifafanue maana ulinikatisha. Kwa nini ajifunze? Sisi bado. Yaani Tanzania sisi bado. Sio Simba tu, Young Africans, Azam, wote sisi bado. Yaani kujua ile mifumo kwamba klabu inatakiwa vipi bado. Ndio maana Young Africans wakaamua kutumia klabu ya Sevilla kutoka La Liga ya Spain. Na ilikuwa wazi wamehudhuria baadhi ya vipindi na waliambiwa baada ya miaka 5 Young Africans kuna vitu vitakuwa bora. Watu wakacheka, wakadhihaki, wakasema kwamba Young Africans tunajifunza kwa Sevilla ambayo pale Spain Sevilla ilikuwa imedrop. Lakini tumeona miongoni mwa faida ambazo wamezipata Young Africans ni kufanya uongozi wao kuwa bora.
Ndio.
Leo hii akisimama Jina Hersi Said akizungumza kitu, hakuna mtu ambaye anaweza akapinga. Hakuna shabiki wa Young Africans yote ambaye anaweza akapinga. Kwa sababu wametengeneza structure nzuri ya uongozi, wamejifunza kutoka Sevilla. Simba, sisemi kwamba waende wakajifunze kwa Young Africans, kwa sababu Young Africans wao wenyewe bado wanasema wanaendelea kujifunza.
Ndio.
Waige kile ambacho amekifanya Young Africans, kwa maana ametafuta sehemu ambayo wameendelea na wamefanya hivyo. Timu zipo nyingi, anaweza akatoka kaenda kujifunza kwa Paris Saint-Germain. Anaweza akatoka akaenda kujifunza kwa Arsenal the Gunners. Wanaweza akatoka akaenda kujifunza kwa Everton. Wanaweza akatoka akaenda kujifunza kwa klabu yoyote ile. Wanaweza pia akatoka akaenda kujifunza hata kwa Al Ahly. Tunasikia tu kwamba Simba wameingia makubaliano na Al Ahly kwa ajili ya kufanya vitu fulani, lakini bado sio kujifunza ile timu inaendeshwa vipi. Kwa hiyo Young Africans waliona mbali na waliwaza akaona tufanye hichi kitu na kweli kimewalipa, ndio maana umeona husikii kelele. Lakini leo hii, leo muda huu tunaongea jioni hii, watu wanaweza wakaonyesha heshima kubwa kwa Mohamed Dewji, lakini kesho asubuhi hao hao wakamdhihaki na wakafanya vitu vya ajabu kabisa. Lakini huwezi kumkuta shabiki wa Young Africans anausema uongozi wake.
Zamani huko alikuwa anafanya hivyo.
Ndio.
Lakini tangu alivyoingia katika huu mfumo, structure imetengenezwa inajulikana. Leo hii kitu kibaya kikitokea kwa Young Africans anajulikana nani kunyoshewa kidole. Ndio maana Young Princess inapofanya vibaya aseme Engineer Hersi Said, anasema Arafat Haji, kwa sababu yeye mwenyewe alisema kwamba mimi ndiye nitahakikisha hawa wanachukua ubingwa na wasipochukua niulizwe mimi.
Sahihi.
Lakini leo hii Simba kitokea kibaya chochote anasema nani? Mangungu, usifiche Mangungu. Kikitokea kizuri anasema Mo. Kwa hiyo bado yani hata wanachama wenyewe bado ile elimu hawajajua kwamba nani anahusika kwenye nini na nani anahusika kwenye nini. Kwa hiyo nadhani wakisema waendelee kwamba wao wenyewe watafute mpango kazi, tufanyaje ili timu iende vizuri, watakuwa wanajidanganya. Mwisho wa siku watasema tu tunafanya mabadiliko ambayo hayo mabadiliko hatakuja kubadilika. Ni wakati sasa wao kujifunza. Baba Gonzalez yeye ni shabiki wa Arsenal.
Yes.
Lakini pia yupo karibu sana na baadhi ya viongozi wa FC Barcelona.
Sahihi.
Ndio maana umeona kuna wakati alikutana na Gerard Pique, akampa jezi na baadhi ya wachezaji. Simba tumeifunga mara 6. Acha nikasajili wachezaji niwapeleke Simba ili walao tukikutana tupate ile test ya ushindani. Sasa mtu ambaye amezungumza kama hivyo unaweza kwenda kujifunza kwake? Changamoto, kwa sababu hawezi akakupa kitu hicho. Ndio maana nikasema kwamba atafute sehemu aweze kujifunza. Na umekuja direct kwenye wachezaji. Mimi sipo huko, huko mbali. Mimi nipo kule kwenye uongozi. Klabu iendeshwe vipi, wafanye vipi vipi. Then huko
kwa maana unazungumzia structure ya uongozi.
Yes, structure ya uongozi.
Na namna ambavyo inatakiwa kujiendesha.
Yes, kwa wachezaji bado. Kwa wachezaji bado. Ndio maana umeona Young Africans wameanzisha ile shule yao.
Ndio.
Naamini baada ya miaka 4 5 wapo wachezaji ambao watatoka kwenye shule yao na watasajili. Naamini hapo hata GSM pia matumizi ya pesa pia yatapungua. Kwa hiyo kwa Simba kuniambia kwamba wapo wachezaji wanaweza wakawachukua wakawapandisha, hapo bado wachezaji hao hawapo. Lakini kama ataweka plani nzuri, wanao wachezaji ambao wanaweza wakawapata, kwa sababu Azam wali struggle, wana akademi yao wamewatengeneza wachezaji, lakini walishindwa kuwatumia. Simba akaenda kuwachukua wachezaji Azam, ambapo hapo alimchukua John Raphael Bocco, alimchukua Manula, ndo hawa wachezaji ambao wakaja kuiboost Simba, tukaona wakawa na ubora. Kwa hiyo Simba wachezaji wanao, lakini bado sio wale wa kushindana. Kwa hiyo sasa hivi anza kutengeneza structure nzuri ya uongozi. Wakati huo taratibu anaitengeneza. Tumeona John Raphael Bocco ndio kocha wa vijana, ingawa kwangu mimi bado siamini, yani siamini kama yupo kocha mzao ambaye anaweza akawanoa vijana. Mimi bado napata mashaka.
Wapo wakina Mgosi.
Bado. Bado.
Unawakatia tamaa.
Bado.
Wakina Mecky Maxime.
Bado.
Kina
yani kosa nyingine ambayo analifanya
kina Selemani Matola.
Umechoka Dego?
Vijana wakina Juma Mgunda. Pep Guardiola Na kutajia makocha Zuberi Katwila wametoa vijana wa kutosha pale Mtibwa.
Bado, bado, bado. Ujue vijana Vipaji. Unajua tofautisha vipaji na kumtengeneza mchezaji.
Alafu Hapo hapo kwenye makocha hapo.
kuna wachezaji wa vipaji vinavyo.
Unajua ukitaka kujua kwamba Simba amekwama. Ukitaka kujua kina Kisugu amekwama, kina Katambula amekwama. Yaani ukitaka kujua amekwama. Wewe una habari kama sasa hivi Julio anataka kurudi kufundisha Simba?
Simba ya kimataifa, Simba ya mpira mwingi, Simba ya pira biliani. Kwako Yusufu Katalambula.
Julio ni kocha mzuri na heshima makubwa ambayo ameyafanya. Lakini bado
ni kocha mzuri lakini humkubali.
Simkubali. Si tu Julio. Sijaona kocha yoyote mzawa ambaye anaweza akakaa Simba ama akakaa Yanga, kwa sababu huenda akawa bora, lakini kuna vitu vinaweza vikamfanya ashindwe kuonyesha ubora wake.
ndio
Cha kwanza, uvumilivu. Hizi timu hazina uvumilivu, na mbaya zaidi tena wewe kwa mzao ambaye anakuweza ndo anakuwa shida kabisa. Hiyo moja. Lakini mbili, uhuru wa kufanya kazi pia ni changamoto. Julio huyo huyo ni mtu ambaye uzuri wa Julio yeye huwaga anaekaga wazi kabisa. Mara alisema sijui kisa Kiingereza kaja nani, yeye mwenyewe pia akasema uhuru wa kufanya kazi pia haupo pale Simba. Unaweza ukaenda na game plan yako, lakini zikapigwa simu kwamba hatutaki mchezaji huyu aanze, aanze huyu. Lakini pia tatu, pressure. Ni ngumu sana kuhimili pressure.
Tofauti na wenzetu wanaokuja kutoka nje ya Tanzania kwa sababu wanakuwa na misimamo yao. Alafu kitu kingine ambacho kinafanya makocha kutoka nje wawe favorite kwa sababu tayari akija pale ana mkataba ambao kuvunja mkataba wake ni kiasi kikubwa cha pesa. Ushaona? Kwa hiyo hii pia hata wao wenyewe viongozi wanaanza kusema tumvumilie, tumvumilie, mwisho wa siku unaona wanakuja kuachana wenyewe, mwisho wa siku makocha wenyewe wanaamua kuondoka. Kwa hiyo awe Julio, awe Mwambusi, awe nani, bado au atakaa kama caretaker tu, lakini kupewa timu bado.
Na caretaker wa haraka haraka wa pale Simba wamekuwa wakimtumiaga Mgunda Juma, si ndio?
Yes. Yep.
Pep Guardiola mnene, Selemani Matola.
Sahihi. Yep.
Nani mwingine ambaye unamuona anafaa kuwa caretaker Simba inapokuwa inapitia msuguano?
Hapo sasa caretaker ambao anatakiwa mtafute ni kama alivyofanya klabu ya Manchester United kwa Michael Carrick. Sasa inafika hatua inabidi mtafute mtu ambaye ana DNA ama vinasaba vya klabu. Yaani kocha ambaye atakuja pale atatoa jasho lake lote kuipambania klabu. Ambaye unamuona kwa haraka haraka ni Julio Kiwelo. Kwa sababu alikuja mzee wetu hapa ambaye alikuwa kocha timu ya taifa.
Mgunda.
Acha, kocha mkuu wa timu ya taifa ambaye ameondoka, Suleiman Morocco.
Morocco.
Alikuja akakaa siku 4 tu, lakini umeona interview ambayo ameifanya. Akasema kwamba Simba kuna mpasuko na nini. Sasa makocha kama hao ambao wana uwezo pia kutoa kile ambacho kipo ndani.
Kwa hiyo Simba inahitaji kocha ambaye anaweza akaona madudu na akayavumilia.
Akayavumilia, yes. Ambaye ana DNA. Lakini kusema kwamba kimbinu kwa mbinu sijaona kocha ambaye anaweza akafanya hivyo.
Watazamaji, Katalambula Yusufu anatueleza kwamba Simba inahitaji kocha mwenye DNA ya Simba.
Naam. Yes.
Mwenye vinasaba vya Simba.
Sahihi.
Tumewahi kushuhudia Morocco akipatiwa timu ndani ya siku kadhaa alizokaa
4.
Ametoka pale ameenda kuzungumza mazito.
Yes, wana wachezaji wazuri na timu nzuri, lakini kuna changamoto kwa viongozi.
Kwa hiyo Simba inatakiwa iwe na mtu ambaye ama kocha ambaye anaweza akaona madudu akaona panavuja na yeye akakalia kimya, asiongee ukweli.
Si yani huo ukweli aongee ndani, usitoke nje.
Okay. Na ndio maana unaweza ukasema hiyo ndivyo ambavyo hata Simba wamejizoesha pia kwamba usiwachane live. Wewe wapake mafuta au wapake chupa kwa mgongo wa mafuta.
Ndio maana kwani wewe nikikwambia nitafutie interview ambazo wamezifanya Matola, zinaweza zikafika ngapi?
Ndio.
3 sidhani kazi zinazidi.
Kwamba Matola na yeye ni mwanetu.
Yani Matola anayaona alafu anabana vile unaweza ukasurvive. Tofauti na hapo hakuna.
Tumalize na mzee wangu Kadege. Mvurugano uendelee, waendelee kufarakana.
Mvurugano uendelee.
Na Kiingereza ndicho ambacho kinamkwamisha ndugu yetu Julio.
Julio.